Kati ya changamoto zinazomkabili mjasiriamali anapotaka kuanzisha biashara ya duka ni jinsi ya kuchagua aina ya duka la kuanzisha. Sasa basi, ni vigezo gani huwa vinatumika wakati wa kuchagua aina ya duka la kuanzisha? Video hii inaeleza aina nne au mambo manne yanayotumika wakati wa kufanya uamuzi wa kuchagua aina ya duka la kuanzisha. Sasa hebu tuangalie jinsi uchaguzi wa duka unavyofanyika. Mafanikio ya biashara ya duka hutegemea sana jinsi unavyochagua aina ya duka la kuanzisha wakati unataka kufanya hiyo biashara. Kuna aina nyingi za maduka ambazo unaweza ukaanzisha. Mifano ni kama vile duka la nguo, duka la viatu, duka la stationery, duka la dawa, duka la nafaka na kadhalika. Sasa uchaguzi wa aina ya duka ambao unaweza ukaufanya unategemea zaidi mambo manne kama yafuatavyo. Moja, fursa ya kuanzisha duka. Moja kati ya kigezo cha kuanzisha biashara ya duka ni kutambua fursa ya kuanzisha biashara ya duka. Mara nyingi fursa ambayo utakuwa umeitambua ndio itakupa mwanga wa aina ya duka la kuanzisha. Mbili, aina ya wateja. Aina ya wateja ambao unataka kuwahudumia ndio watakaokuwezesha kufanya uamuzi wa aina ya duka la kuanzisha. Tatu, ukubwa wa mtaji. Uchaguzi wa aina ya duka hutegemea mtaji ulionao. Baadhi ya aina za maduka huhitaji mtaji mkubwa kwa kuwa zinakuwa na bidhaa nyingi na ambazo ni ghali. Nne, ni eneo la kufanya biashara. Uchaguzi wa aina ya duka hutegemea pia sehemu unayotaka kufanya biashara. Eneo lenye maofisi na majengo mengi ya biashara ni zuri kwa biashara kama vile za mavazi, stationery, simu na kadhalika. Tumefika mwisho wa video yetu ambayo inahusu mambo manne ya kutafakari wakati unataka kufanya uchaguzi wa aina ya duka la kuanzisha. Tunaomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.